Haleluya. Nimesema haleluya. Kweli ninashukuru sana Mungu kwa nafasi hii ambayo nimepewa katika kanisa zuri la TMHM, Total Healing Ministries. Ni mara yangu ya kwanza kuwepo hapa, lakini sio mara yangu ya kwanza ku interact na watu wa mahali hapa. So nimekuwa rafiki wa mahali hapa kwa marafiki zangu wengi ambao wako mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kama baba alivyosema, Joel amekuja mara kadhaa hapa, Bishop Ole na rafiki yangu amekuja mara kadhaa hapa. So ukiwa rafiki wa rafiki yako na yule rafiki anakuwa rafiki yako. Sijui nimefuatia nilivyofanya. Yeah, so si hata pastor asingeniambia niwe huru, mimi niko huru. Nikimwona Caleb naona kama niko home. So yeah, namshukuru sana Mungu kwa nafasi hii. Kwa hiyo tunaweza kupata wale musicians wanisaidie kukaa hapo, musicians kwenye vinanda, kwenye yeah, full kabisa. Toto. Yeah. Kiukweli ninahisi kuheshimiwa sana Baba Dr. Maboko, na ninahisi upako uko hapo wa kufanya chochote ambacho Mungu ametaka kifanyike, kwa sababu mimi pia sio tu mwimbaji au mtumishi wa Mungu, pia nina upako wa udaktari. Kwa hiyo niko kwenye madhabahu ya baba ambaye mwenye upako wa udaktari. Kwa hiyo tunaamini uponyaji utaflow vizuri kwa utukufu wa Mungu, kwa sababu ilimgharimu Mungu kwenda kutupeleka kwenye vyuo vya udaktari. Angeweza kutukwambia tuanzishe tu makanisa kipindi hicho, lakini ilimgharimu Mungu gharama nyingi sisi kuwa madaktari. Maana yake alikuwa anatufanyia kitu fulani ambacho kilipaswa kilete uponyaji hata wa kimwili kabisa kupitia sisi kuvaa hilo vazi na upako wa udaktari. Haleluya. Sasa ninatamanigi sana niwe naongea na watu ambao wako mbele kidogo. Kama nitaruhusiwa watu wasogee mbele, wale wa nyuma kabisa wasogee mbele. Tusogee mbele, na ili nguvu za Mungu zinavyotutembelea tuwe tunaonana kabisa, nisiwe naona yule vipi. Tusogee tu mbele kabisa kabisa kabisa. Yeah. Ongeza tu sauti. Ongeza vizuri kabisa na pads, ongeza. Thank you, Holy Ghost of God. We bless you and we magnify your holy name. Kipindi fulani nilikuwa naenda Ivumwe. Nilikuwa naenda Ivumwe. Hapa panaogopwa sana. Nimewaruhusu mimi kabisa kukaa. Fanya F sharp, F sharp. Fanya na strings, mmoja wako mmoja afanye strings. Wewe ni Mungu wetu, Hosana, Hosana ndiwe Mungu wetu. So first year nilikuwa naenda Ivumwe. Form 1 nilikuwa naenda Ivumwe kutokea nyumbani kwetu RRM kule 88 Mbeya. Ukihesabu kilomita kutoka nyumbani kwetu mpaka Ivumwe ni kilomita 5.1. Kilomita 5.1. So mzee wangu marehemu Mzee Kibona alinunua baiskeli ili niitumie baiskeli kwenda Ivumwe kutokea RRM. Lakini nilikuwa natumia muda kidogo, kama tuseme sijui dakika 45, nusu saa kufika Ivumwe. Nikasema kwa nini nisiwe naacha baiskeli? Kwa sababu niligundua kwamba nikitembea kwa mguu kutoka nyumbani kwenda Ivumwe nilikuwa sina cha kufanya zaidi ya kutembea tu. Kwa hiyo kwa sababu ya huo muda wa kutokuwa una kitu cha kufanya, unatembea tu, nikajikuta, kwa sababu pia ndani yangu ni mwimbaji, najikuta tu naimba sasa ku cover time.
Lakini kuimba ambako nilikuwa nafanya kulikuwa kunanipa kutafakari mambo mengi ya uwepo wa Mungu. Kwa wakati natafakari mambo mengi ya uwepo wa Mungu, najikuta nimefika shuleni, kumbe nilikuwa nimelia sana na shati zima limeshaloa machozi mengi. So najifuta machozi, naingia darasani. Siku ya kesho yake nasema ile moment ambayo nilikuwa natembea natoka nyumbani kwenda shule ilikuwa nzuri sana, lakini kizuizi mojawapo ambacho kilikuwa kinanifanya nisiwe uhuru ni wanafunzi wenzangu ambao wanatembea na mimi. Kwa nifanyeje ili niwe napata muda peke yangu ambao still nakuwa natembea kutoka Ivumwe nyumbani mpaka Ivumwe, lakini nakuwa at least niko peke yangu kwenye hiyo njia. Kwa hiyo nikasema either niwe na wai wakati kuna mbalamwezi saa 11 na katisa katikati ya mahindi kule TANESCO, afu naanza mashamba ya mahindi kwenye misitu naelekea Ivumwe, ili nipate muda peke yangu wa kumwambia Hosana, Hosana, Hosana. So ilikuwa sekandia sana sana, sekandia mwaka wa pili, form 2. Kwa hiyo nikaona mwambia Mungu Hosana, kilomita ya kwanza inakatika, Hosana kilomita ya pili inakatika, Hosana kilomita ya tatu, kilomita ya nne, kilomita ya 5.1 nakuwa nimeshafika shule. Kwa sioni umbali ambao nimetembea, kwa sababu kiukweli nilikuwa natembea duniani kwenye ardhi, lakini roho yangu ilikuwa maili na maili, kilomita na kilomita katika mlima Sayuni, mlima mtakatifu wa Mungu. Nilikuwa simwabudu Mungu ili anipe A kwenye mitihani yangu. Nilikuwa simwabudu Mungu ili nifaulu mitihani. Nilikuwa simwabudu Mungu ili niwe mwanafunzi bora shuleni. Nilikuwa simwabudu Mungu kwa sababu ya chochote kile, ila nilijipata tu nampenda Mungu kupitia kusifu na kuabudu. Sikuwa na prayer point yoyote kwamba Mungu naomba unisaidie hiki na hiki na hiki ninavyokuwa na kusifu na kuabudu. Sikuwa. Umtakatifu Bwana, umtakatifu, umtakatifu Bwana, kilomita ya kwanza. Umtakatifu, kilomita ya pili. Umtakatifu Bwana, umtakatifu. Najikuta niko sasa wakati mwingine ambapo nilikuwa nimechukua baiskeli, the moment nimechukua baiskeli afu nikaanza kuendesha umtakatifu, nusu saa tu niko shule, nasema aya, nimemiss ile moment kwa sababu nakaaga kama 1 hour katika kutembea. Mbona leo nimefika haraka? Kwa sababu nini? Nimetumia usafiri. Kwa hiyo nikawa na opt ili ni enjoy ile uwepo wa Mungu na kulia na moyo kusuzika na kufika shuleni, lazima niache nini? Baiskeli. Lakini pia wakati mwingine nikiwa natembea, wanafunzi wengine wanapenda kuwahi namba, kwao wananikatisha ile utukufu ambao nimekutana nao, nikianza kuona wananipita wanatembea namba. Kwa hiyo nikasema nifanyeje njia nzuri, kwa sababu pia nikiwahi nakosa muda mzuri wa kujisomea. Kwa hiyo nitakuwa nabaki nyumbani mpaka saa 1 ili watu wanaowahi namba wawahi zao namba, alafu mimi mpaka saa 1 nitakuwa nasoma nyumbani. Nikimaliza kusoma nyumbani nitakuwa natoka sasa ili nikute hamna mtu barabarani, nikimwambia Yesu, this is my desire to honor you, Lord, with all my heart I worship you. So kilomita ya kwanza, kilomita ya pili, kilomita ya tatu, kilomita ya nne, najikuta niko shuleni. Kwa sababu nimechelewa namba, ninalala chini, nachapwa viboko, alafu naingia darasani. Na nilikuwa siachi, kwa sababu uzuri na utamu wa kule barabarani wakati na mwabudu Mungu ulikuwa unazidi ukali wa vile viboko. Hiyo ilikuwa miaka 20 iliyopita.
Mwaka 2001, mwaka 2002. Kwa hiyo kwa nini unahisi nimesema yote haya? Nimeanza na hiyo story ya Mbeya kabisa. Mara wengine mkiniona kwenye TV hamuamini kwamba natokea Mbeya. Kwetu alalaye mtu hapo. Hata leo nimemwambia mama mimi siji, nimekuja huduma, sijaja kula na sijaja tu kukusalimia taratibu. Bwana Yesu asifiwe. Maana wamama wa Kinyakyusa wanaweza kukuhudumia afu ukashangaa ukasahau umekuja kufanya nini town hapo. Nikamwambia mama mimi nipo mjini lakini endelea kuniombea. So ninamshukuru Mungu sana kwa sababu hiyo historia ndio iliyofanya nisimame mbele zenu na kuweza kufanya hiki kitu ninachokifanya. Kwa sababu Mungu aliniambia hauwezi kuniabudu zaidi ya ufahamu wako juu yangu. You cannot worship God past your understanding. So wakati namuuliza Mungu sasa ndio tunafanyaje fanyaje kuponywa, akaniambia simple, kiwango chako tutakachofahamiana na mimi ndo kitaamua kitu gani kitoke kwangu kuja kwako. So hautaji kuomba vitu vingi sana, ila kiwango ambacho wewe na Mungu mnafahamiana atashindwa kukunyima vitu fulani na hauhitaji kuomba. Binti yangu unaitwa nani? Sarafina. Kama ni rafiki yangu sana siku, afu mimi ni tajiri sana kwa jina la Yesu, nikiwa napita alafu nikamkuta Sarafina au naishi naye, Sarafina ni rafiki yangu alafu hana viatu, alafu mimi ni tajiri sana, hahitaji kuniomba viatu kama Sarafina ni rafiki yangu sana. Kuna urafiki ambao ukikaa sana na Yesu anaona aibu kuto kukupa vitu fulani kwa sababu wewe ni rafiki yake sana. Hauhitaji kuomba. Yaani ukianza kuona kila kitu unaomba kwa Yesu, manake hujamgusa Yesu kwenye upande fulani ambapo wewe na yeye mnahusiana sana kiasi kwamba vitu vingine upaswi kuviweka kwenye prayer point. Unasema doctor, unasema nini? Tutaanzia semina yetu kwenye Zaburi ya 34 mstari wa 5, mstari wa 9, 34 mstari wa 9. Mtu anaye post kwenye screen kama nikipata hapo natamaniki sana kusoma na Watanzania wenzangu. Mstari wa 9, Zaburi ya 34. Na utukufu wa Mungu tunavyoendelea kufundisha, popote pale hapo ambapo unahisi Mungu anakugusa na ungetamani kuendelea kufanya chochote ambacho Mungu anakusaidia kufanya, kifanye, kwa sababu Roho Mtakatifu ameniambia kutakuwa na encounters, kutakuwa na mguso, kutakuwa na kukutana binafsi na uwepo wa Mungu wewe utakavyokuwa unasikiliza. 1 2 3, tusome kwa pamoja. 1 2 3. Mcheni Bwana enyi yani wamchao hawa. Turudi tena, mcheni Bwana enyi watakatifu wake. Yani sijui kama mmeelewa jinsi mimi nilivyoelewa, watumishi wa Mungu. Biblia inasema tunapaswa kumcha Mungu sisi watakatifu wake, kwa sababu ukimcha Mungu hauhitaji chochote. Mcheni Bwana enyi watakatifu wake, yani wamchao hawahitaji kitu. Wakati nafanya hizo ruti huko kwenda Ivumwe, Mungu alinipaga huu mstari na sikuwa nauelewa. Nikasema hebu subiri kidogo, yani ukimcha Mungu hauhitaji chochote? Akasema eh. Nikasema kumcha Mungu ni nini? Kwa sababu ili nisiwe na hitaji vitu ni lazima nijue principle ya kutohitaji ni kumcha Mungu. Sasa ukisoma Biblia ya Kiingereza inasema fear. Tusome Biblia ya Kiingereza kama hivyo.
Fear the Lord, you his godly people. For those who fear him will have all they need. For those who fear him will have all they need. Ambao wanamcha watakuwa na kila kitu wanachokihitaji. So ndio tunarudi pale pale. Kama Sarafina ni rafiki yangu, akianza kuniomba vitu, maana yake ni kuna shida. Anapaswa tu kufanya kitu kimoja, kumcha huyo ambaye ni rafiki yake. Hapaswi kuwa mwombaji, Baba katika jina la Yesu ninafunga mkuu wa anga hapa. Baba katika jina la Yesu naomba kiatu, naomba nini na nini, nini na nini na nini. Maombi ni mengi sana kuliko kumcha. Sasa kumcha ni nini? Fear of God ni nini? Hofu. Sasa ukisema hofu inakuwa inapunguza maana, lakini fear hapa anachomaanisha na nilichogundua ni kwamba ni constant desire, ni ile hali ya kudumu ya kutamani kumpendeza Mungu siku zote za maisha yako. Sio kumpendeza Mungu, kwa sababu hakuna mwanadamu hata mmoja anaweza kumpendeza Mungu kwa haki ya kwake. So ile hamu tu yasema Mungu, natamani nikupendeze, natamani niwe sawasawa na kusudi la kwako, inaitwaga ile hofu. Huyu jamaa ana hofu ya Mungu. Kuna watu ambao hawajaokoka lakini wana hofu ya Mungu. Si mnajuaga hiyo kitu? Huyu jamaa bana ana hofu tu, ana hofu tu ya Mungu. Yaani anatamanigi tu mambo ya Mungu ya kae vizuri. Yaani akisikiaga tu jambo la Mungu alafu atamani mambo ya utapeli, ana ile hofu ya Mungu. Manake ndani yake kuna conviction, ndani yake kuna ushawishi kwamba anapaswa kukaa katika kumbe. Sasa mtu kama huyo waga hahitaji kitu. Hii somo gumu sana. Waga hahitaji kitu. Sasa ibada sio kusifu na kuabudu. Okay. Ibada sio kupiga vinanda na kuimba. Hiyo ni moja ya kuweza kuexpress, moja ya kuwasilisha ibada mbele za Mungu. Kwa sababu mara ya kwanza neno ibada lilipotokea kwenye Biblia, mtu hakukuwa na kinanda, hakukuwa na waimbaji. Mara ya kwanza neno ibada lilipotokea, mtu wa kwanza kusema nikamwabudu Mungu ni Ibrahim alivyokuwa anaenda kumtoa Isaka, ndo alisema nikamwabudu Mungu. Hakukuwa na kinanda wala hakuimba, Biblia haituambii. Kwa maana yake ibada, kusifu na kuabudu, okay, tuseme ibada sio tu kama watumishi wanachofanya. Ibada ni state, ni engo, ni kona ya moyo ilivyojiweka mbele za Mungu saa hiyo. Sasa nikipunguza, tukiweza ku break down, kuirahisisha, ni kwamba ile hamu ambayo inamsumbua mtu kutamani kumpendeza Mungu, kukaa sawasawa na mapenzi ya Mungu siku zote za maisha yake, Mungu anairejista hiyo kitu kama ndio ibada. Anatamani kuutoa moyo wake saa zote umtumikie Mungu, akae sawasawa na kusudi la Mungu, ndio ibada. Kutengeneza mazingira ambayo Mungu ataishi na binadamu inaitwa ibada. Ibada ni eneo ambalo binadamu anajitengenezea ili Mungu na yeye waishi kama Mungu anavyoweza kuishi huko mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. So zile juhudi binafsi za kutamani Mungu atukuzwe kwa chochote unachokifanya kwako wewe ni ibada. Ndio maana wengine sisi kwetu, doctor ni shahidi, tulikuwa tukienda labor ward lazima Mungu atukuzwe, kwa sababu kwangu mimi ni ibada kumsaidia mtu ajifungue mtoto wake. Nakumbuka nimeenda labor ward Muhimbili kipindi fulani, nimechoka sana, nimetoka kwenye huduma, bado ni mwanafunzi, nikaingia labor, Mungu nimelala tu, Mungu akamwambia, hizi mambo haziendi hivyo mazee, hebu nenda labor ward. Ya mzee, nimechoka, nimetoka kwenye huduma, nenda labor ward. So ule utii wa kutoka nani bwenini kwanza kwenda Labor ward nikakutana na mama mmoja amekuwa harassed, mtoto karibia anatoka, alafu unajua ndugu zetu wamemsemea maneno mabaya, wamechoka na wenyewe wanaweza kumsaidia. Bana, yeah. So nikaenda pale nikamsaidia huyo mama, akapata mtoto wake, na alipata tea kidogo, alichanika, kwa hiyo nikamshona kwa upendo. Nilivyomshona yule mama alianza kulia, akasema sijaiona upendo kama huu. Nikasema kwa nini? Hii kitu ndo kazi yangu, mimi daktari, sijawahi ona. Mungu akaniambia penya hapo hapo, mwambie habari za Yesu. Nikamwambia habari za Yesu, akaokoka. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akamzaa yeye wakati yeye amezaa mtoto. So ikawa inakuwa double, double delivery. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwangu mimi wakati namuuliza Mungu what is happening, akamwambia hiyo ndo ibada. Tatizo nyewe mmezoea ibada, tunakuabudu, tunakuabudu, tuna hiyo ni ibada kwa sababu umeweza kutukuza jina langu katikati ya labor ward, Marika Suprania. Katikati ya labor ward Mungu ameinuliwa na mtoto amezaliwa na Bwana amejitwalia kondoo wake. Wakati huyo anamalizia akatokea mwingine mshungi, Muislamu, Mwarabu typical. Sasa ni mzee wake wa kwanza, alikuwa hataki kujiexpose, hataki kuji kwa wame, yani wewe hutaki na hutaki kuna nini nani? Haya baki mwenyewe hivyo hivyo. Nikasema sasa hapa ngoja nifanye ibada nyingine. Kwenda kumwangalia, kumbe naye mtoto amekaribia. Nikamsaidia akajifungua mtoto wake, nikamsafisha, nikamrudishia mtoto wake amnyonyeshe. Alafu wakati nakaribia kuondoka, kikatokea kile kile mtu wa kwanza. Akawa analia yule mama wa Kiarabu. Nikasema nini? Akasema kwanza nisaidie hiyo pochi hapo. Kafikiri labda anataka achukue vitu vyake vya kujisitiri. Akachukua pochi, akaanza kutoa viburungutu vya hela. Anataka kunipa. Nikasema nilichokifanya mimi ni daktari, ndio wajibu wangu. Akasema sijawahi ona upendo kama huu. Ibada ni pale ambapo utaenda kufanya kazi zako za kawaida kule mtaani na watu watasema sijawahi ona upendo kama huu. Utaenda kufanya biashara ya kawaida ya kuuza genge na nyanya, the way utakavyowahudumia watu watasema sijawahi ona upendo kama huu. Utaenda hospitali, utakuwa tu unamtoa damu mtu, atakuwa ameona umemtoa damu tofauti na watu wengine, atalipuka akasema sijaiona upendo kama huu. Mungu ndo ataanza kutukuzwa. Ibada haijafungiwa kwenye kuta nne za kanisa. Ibada ni kitu unafanya nje pale huko mtaani. Sasa ukikitoa huko nje, ukikileta hapa, ukinyanyua mikono yako, ndio Mungu anapata harufu. Akipata harufu, kwa sababu tunakuja kanisani kiukweli tuna summarize maisha yetu, tunahitimisha maisha tunaoishi kila siku. Ibada sio siku moja hapa Jumapili tu tunakuja kunyoosha mikono. Ndio maana Yesu anasemaga wananiabudu kwa midomo yao, lakini mioyoni mwao wako mbali, kwa sababu tunafanya shughuli zetu za ajabu ajabu. Tukija hapa tunatamani tumwambie Mungu unastahili kuabudiwa, wakati kiukweli hakustahili kuabudiwa Jumatatu, hakustahili kuabudiwa Jumanne, hakustahili kuabudiwa Jumatano. Ukumwabudu Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi. Jumapili unataka kutudanganya kwamba mimi unastahili kuwa. Ulipaswa kumwabudu ukiwa mwenyewe kule, ili ukija hapa tukikombaini ibada yako, tukizileta hizo ibada zako, tukimwambia Mungu unastahili kuabudiwa, anajidhihirisha. Bwana Yesu asifiwe. Kama tunataka tutengeneze ufalme wa Mungu na ulete impact, ulete matokeo kule mtaani, ni lazima tujifunze kumwabudu Mungu tukiwa peke yetu, wakati pastor hayupo. Ni pale ambapo unakusudia wewe kwamba kila saa 5 usiku nitaenda mbele za Mungu bila kuongozwa na mtu, nikimwimbia nyimbo za sifa tu, nikimwambia wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi Zifike kitini pako, wimbo huu ukawe. Kwenye biashara yako unazunguka unasema, Mungu, wengine waliwaita waganga wa kienyeji, lakini mimi nakwambia wewe uketie juu azika nama ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo unazunguka ukimwambia Mungu ile eneo lako, pokea utukufu kutokea kwenye kitu unachokifanya. Elahasi tamahante kabradila ataba shalia mahaketi sabahado mazike tamahanda. Unafika hospitali unasema, Mungu, mikono yangu hii ninakupa wewe, siwezi kuponya wagonjwa, siwezi kugawa dawa, lakini ewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zipi. Unazunguka kile kiti ambacho umepewa kama cheo, lakini unamwambia Mungu, mimi siwezi kukaa kwenye hiki kiti, ukae kwanza wewe ili utamalaki. Nimpate wapi mtu kama huyu? Tuwapate watu wapi wa Kristo kama hao ambao wanaweza kumpeleka Yesu wao wa kanisani mtaani? Tuwapate wapi? Karia mandasu baadi kale azumaya sheda bahanta kabadulia. Ndio maana Yesu anasema mcheni Bwana. Zaburi, mcheni Bwana, fear the Lord, all you his godly people, for those who fear him they will lack nothing. Ukianza opportunity, ukianza kuchukua juhudi zako binafsi za kumheshimu Mungu popote utakapokuwepo, kwamba nimekamatwa na trafiki hapo Nzovwe, wakati nashuka hamna mwingine yupo ananiona, lakini kwa sababu ya hofu yangu mbele za Mungu siwezi kumpa 10,000, ni bora nikalipe 30,000 kuliko kukupa wewe trafiki 10,000. Ninampenda sana Mungu kufanya transaction ya destiny yangu. Fear the Lord, all you his saints, for those who fear him they lack nothing. Ni kweli nimekaa muda mrefu bila kazi, lakini siwezi kutoa rushwa ya ngono. Kazi iliyopatikana kwa ngono inabidi iwe maintained kwa ngono. Kazi iliyopatikana kwa rushwa inabidi iwe maintained kwa rushwa. Siwezi kumkosea Mungu kiasi hiki eti kwa sababu ya kazi. Mcheni Bwana enyi watakatifu, maana wamchao hawahitaji kitu. Constant desire of loving him. Constant desire of loving him. Ability kumwambia Mungu ninakupenda. Ninakupenda hata kama sijaolewa muda mrefu. Ninakupenda tu kwa sababu hivi vitu vile havihusiani. Mimi nakupenda. Wewe ni Mungu tu. Unapaswa kuabudiwa tu. Wewe ni Mungu regardless of the condition I have. Haijalishi maisha ninayoishi saizi, nimechagua kukupenda. Ndio maana walioenda vizuri kwenye mambo ya mapenzi wanaelewa kwamba kupendana sio feeling, kupendana ni commitment. Nitajitoa katika kupenda sio kwa sababu nahisi, lakini kwa sababu nimeamua. Nimeamua kukupenda, nimeamua kuweka moyo wangu kwako. Tukifika point ya kuwapata watu kama hao, ndio Yesu anasema Baba anawatafuta waabuduo halisi watakaomwabudu Baba katika roho na kweli. Somo letu linaanzia hapo. Sasa kwa nini Yesu anasema Baba anawatafuta? Nikagundua kwenye Biblia, labda mwingine msomaji ataweza kunisaidia. Kwenye Biblia Mungu anawatafutaga watu wawili tu. Mungu anamtafuta mtu wa kwanza, intercessor, sawa sawa na Hezekia. Anasema nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelijenga boma. Mtu ambaye ni muombaji, Mungu waga anamtafuta sana. Lakini mtu wa pili Yesu ndo anayemsema kwenye hiyo ni Yohana. Tutaanzia hapo kusoma hiyo. Thank you Holy Ghost of God. Thank you Holy Ghost. Ndio uponyaji unaendelea kutokea, ndio ambao mnatamani kumtumikia Mungu kwenye uimbaji kwa kiwango kikubwa, ndio unakuwa unatokea hivyo tu. Bwana Yesu asifiwe. So usiache kukaa kwenye Uwepo wa Mungu kama huo. Thank you, Holy Ghost. Tutaenda kwenye kitabu cha Yohana sura ya 4. Kitabu cha Yohana sura ya 4. Kitabu cha Yohana sura ya 4. Kuanzia mstari wa 21. Kama Roho Mtakatifu anakusaidia kuomba na kunena kwa lugha, usiache. Mstari wa 21 anasema, Yesu akamwambia, Mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Mstari unaofuata, ninyi mnaabudu msichokijua. Huyu ni Yesu anasema mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu kitu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Next verse. Lakini naomba tusome 1 2 3. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambao waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Na Mungu hajaiachaga hadi leo anatafuta. Mungu anatafuta watakaomwabudu katika roho na kweli hadi leo. Baba anao wachache. Na leo hii Mungu atakufanya wewe katika jina la Yesu. Unajua kwa sababu gani kasema lakini saa inakuja nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika moja roho. Na hii roho ni herufi ndogo, kwa maana yake ni roho yako mwenyewe, sio Roho Mtakatifu. Yaani utamwabudu Baba katika roho, lakini hiyo roho iliyo na nini? Anasema katika roho na nini? Sasa wakati namuuliza Mungu, ni kweli mimi nina roho, manake nina kigezo kimoja hapo cha kumwabudu Mungu. Hebu nieleze kitu gani kingine nina miss? Akaniambia ili umwabudu Baba lazima uwe na vitu viwili ambavyo haviwezi kutenganishwa. Cha kwanza ni roho, cha pili ni kweli. Wakati naanza hapa nilisema you cannot worship God past your understanding. Hauwezi kumwabudu Mungu zaidi ya ufahamu au uelewa wako kuhusiana na Mungu wako. Hauwezi. Nilikuwa namaanisha hiyo kweli. Kweli ukisoma Biblia ya Kiingereza, naomba uniwekee Biblia ya Kiingereza. Anasema the Father is looking those who will worship. Anasema when true worshipers will worship the Father in spirit with small letter and in truth. Kweli ni ile uelewa wako baina yako wewe na Mungu mnavyofahamiana. Kweli gani unaijua kuhusiana na huyo Mungu wako unayemwabudu? Hiyo ndio ita unlock, hiyo ndio itafungua Mungu alivyo. Leo hii ukimleta Musa hapa akimwabudu Mungu atatushinda wengi, kwa sababu Musa angalau aliona mgongo wa Mungu. Kwa akikwambia nakupenda, at least alishaiona mgongo wa Mungu. Sasa ukimwambia Mungu nakupenda, unaonaga nini? Kwa sababu hauwezi kuzidi zaidi unachokiona. Na unachokiona wapi? Sio huku kichwani. Ndio maana ni vizuri sana kutumia nguvu ya kutafakari katika kumwabudu Mungu. Ukisema unakuabudu wewe wetu Bwana uketie, lakini ushangaa mwingine mzee wangu anaanza kuwaza maharage aliyoyaacha alibandika ndani, alafu anasema Mungu wangu sijui kama kuku yule anayetaga ajaenda kuharibu yale maharage. Na yuko anamwabudu Mungu hapo. Huyu mtu hajui anachokiabudu. Ndio maana Yesu anasema wananiabudu kwa midomo yao, lakini mioyoni wao wako wa yes, nimefunga mlango leo ule pale. Sijui kama nimefunga mlango leo wakati nakuja kanisani.
Yale maharage sijui kama niliweka maji, by the time nafika sijui kama mkaa utakuwa na kuabudu uketie. Sasa unayaketisha maharage, hata sio Mungu hao. Unayaketisha maharage. So ndo maana anasema watakao mwabudu Baba katika roho. Roho yako kweli ipo katika ulimwengu wa roho, lakini ni kweli yako itaisababisha roho yako imwabudu Mungu halisi. Yaani usipokuwa na information nyingi, taarifa nyingi kuhusiana na Mungu, utakosea tu katika kumwabudu Mungu. Kwa sababu chochote unachokifanya uweponi mwa Mungu, kwa mfano tuko hapa tunaabudu, alafu wewe ukaanza kuona taswira nyingine kichwani, unaabudu sanamu saa hiyo. Sijui kama mnanielewa. Ni mara ngapi ambapo tumekuja uweponi mwa Mungu tukaambiwa nyosha mikono yako tumwabudu Mungu, alafu unasema sijui yule binti niliyemtokea atanikubalia, maana alivyoondoka kasirika sana, sijui kama ni na kwa huko unamwabudu binti hapo. Kwa sababu unachokiona wakati unafanya tendo la ibada ndicho unachokiabudu. Kilichojaa sana saa hiyo moyoni mwako ndicho unachokiabudu. Huwezi kukwepa. Hiyo wengine mmefunga biashara, sijui kama saa hizi kweli tupo wote hapa, wamama wenye vibanda vyenu, sijui kama tupo wote hapa ibadani. Umefunga biashara, umekuja atukuzwe Mungu, lakini unapaswa kuiambia akili yako tumekuja kumwabudu Mungu, sio biashara. Ni kweli tumeacha, ni kweli saa hizi wateja wanakuja na, lakini saa hii tunampa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Ndio anasema kwamba the Father, Baba ndo anawatafuta hao. Yaani mzee saa hizi mbinguni anaangalia jicho lake kwa watu wanaomwabudu katika roho na kweli. Sasa ukiona Mungu anakutafuta kama vile, ndio unarudi kwenye Zaburi ya 34 mstari wa 9, ambayo Zaburi ya 34 mstari wa 9, watu wangu, anasema mcheni Bwana enyi wana THM wake, maana wamchao hawahitaji kitu. Sasa mzee akikutafuta utahitaji gari. Kuna wengine hatujaiomba vitu fulani fulani kwenye maisha, kwa sababu Mungu amekuwa akituta. Malaika mwangalie huyo anataka nini sasa? Usimruhusu aombe hata kidogo. Supply. Wengine wetu hatuwezi kuambia Baba katika jina la Yesu nakataa, sijui roho ya kisukari, kipindupindu nini na nini. Tunajua sehemu ya kumkuna Mungu vizuri ili tusipate muda wa kujishughulisha na vimaombi vidogo vidogo kama hivyo. There is no way ukikaa uweponi mwa Mungu kama Musa, ukamtazama mzee, mkakaa, alafu ukaanza kung'aa, ukashuka chini, kirusi kitaishi sehemu gani Mungu wangu? Yaani ukang'aa kama Mungu, ukachukua sura ya Mungu, yaani umekaa naye sana, ukaanza kung'aa kama yeye, kirusi kinaishi hapo mazee. Kisukari kitaishi hapo. Umeelewa sasa maana ya total healing? Uponyaji complete, uponyaji kamili unatokea pale ambapo utakuja madhabahuni kwa Mungu, sio kumuomba matatizo yako, kumwambia Mungu leo tu nimekuja kukupenda, tuone kama ugonjwa utabaki. Mnasema dokta, umepata wapi hiyo? Twende kwenye Matendo ya Mitume 16. Matendo ya Mitume 16. Matendo ya Mitume 16. Thank you Holy Ghost. Kaja supradila ante praduka bade. Mstari wa 24 tuanzie. Mstari wa 24, Matendo ya Mitume 16:24. Matendo ya Mitume 16:24. 1, 2, 3, naomba tusome kwa pamoja. Naye akisha kupata amri hii akawatupa katika chumba cha ndani. Sio tu chumba cha kawaida. Yaani kama humu ndani tena kuna chumba huko ndani, waliingia gerezani alafu tena akaingiza huko ndani akawasweka. Tuendelee. 1, 2, 3. Kwa mikatale, kwa mkatale, Yaani wameingiza chumba cha ndani, ndani ya ndani, alafu bado akawapiga mikatale. Bwana, mstari unaofuata moja, naomba usome kwa uelewa mzuri. 1, 2, 3. Tupaze sauti, tuongeze kidogo. Lakini Usiku wa manane Paulo na Sila walikuwa Mungu wangu. My God, leo na katika jina la Yesu kataa kuwa mfungwa mwingine. Kwa sababu wewe watu wanamsifu Mungu na kuabudu, wewe unakuwa mfungwa mwingine unasikiliza. No, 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 no. Midnight hour, saa 6 usiku. Wana wakasema hii mambo ya kuchapwa chapwa fimbo, kufunga funga, sisi hatupeleki agenda, sio agenda mbele za Mungu. Sisi tutaenda sasa kumsifu Mungu. Hatudiscuss na yeye kuhusiana na kufungwa fungwa. Sasa wewe siku tu umepewa kabarua kale ka warning letter, hata hawajakufukuza kazi. Baba, tazama majaribu ni mtaji. Warning letter tu. Wana hao walikuwa wamepigwa chapwa vibaya mno. Sio wakaachwa, wakasokomezwa ndani. Na walikuwa wanamtumikia Mungu, hata sio kazini kwao, sio biashara hii. Walikuwa wanachapa injili. Wangeenda, baba, huyu ndo Mungu gani? Baba unitazame, wewe umetuacha nini na nini. Hao ndo walikuwa maombi yao, lakini wana wakasema hamna, hizi historia tu. We cannot entertain this thing. Tutaenda mbele za Mungu. We shall ascend on his holy mountain. Tutaenda mlimani mwa Bwana, alafu tumwambie tu na kuabudu wewe wetu Bwana, na kuabudu wewe wetu. Najua wengine mpo kwenye magereza hapa, na tunapoimba hivi Bwana na uketie, ndio Mungu anakutoa kwenye hilo gereza. La mazadi kabradie mahanda uketie enzini mwako. Mwambie na kuinua Bwana, na kuinua. Haijalishi gereza gani nilipo, nimeamua kukuinua. Jalike tabahaya, na kuinua Bwana wa wewe Bwana uketie. Sijajua madaktari wamekuambia una ugonjwa gani, lakini ili gereza halinisababishi kubadilisha mustakabali wangu na maisha yangu. Haijalishi shuleni wameniambia nini, haijalishi chuo wameniambia nini, ninaamua kusema na kuinua we Bwana, na kuinua wewe tu uketie kariabahande baya. Na Roho Mtakatifu siku nyingine akaniambia, mwanangu, ibada ni kusudi, ni jambo la kusudi, sio feeling, sio hisia. Ibada ni pale ambapo utaamua regardless, haijalishi nini kinatokea maishani mwangu, ninakubali kuwa Paul na Silas ambaye ninaingia madhabahuni kwa Mungu na magonjwa, lakini sijatazami magonjwa na tudiscuss issue za magonjwa. Mimi namwambia tu nakusifu na kutukuza, asante kwa kunipa territory hii, asante kwa kunipanda Mbeya. Mimi sio bahati mbaya, sikuzaliwa bahati mbaya, umenileta Mbeya, sio lazima niwe Marekani ndo niwe tajiri, umenileta kwenye huu mji nitafanikiwa. Kusudi la Bwana litatokea. Ukaenda mbele za Mungu kwa makusudi kabisa kumwambia Mungu, nimekuja kukutukuza. Tuone kama ataacha. Ndio maana anasema wamchao hawahitaji kitu. Kina Paulo na Sila wanahitaji kutolewa gerezani, lakini ajenda yao ya kuwepo gerezani haikuwa namba 1 kwenda mbele za Mungu. Hawakuwa wanamuomba Mungu tutoke gerezani, lakini wakasema Mungu, je, tukikusifu, je, tuone sasa kama gereza linaweza kuhimili uwepo wa Mungu. Watu wengine hapa mmekuza magereza kuliko aliyeiumba hata hiyo misingi ambapo gereza limewekwa. Kumbuka, aliyesababisha ardhi ni Mungu. Hata hilo gereza limechimbiwa kwenye ardhi ya Mungu. Ndio maana ukisonga mbele hapo, mstari wa pili watu wa media, mstari unaofuata watu wa media, anasema ghafla makasu bradia, ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi. Yaani wana wawili tu wanamsifu Mungu, uporoto huko kwenye gereza, lakini nchi nzima. Ah! My God, I like this. Wako Kawetele huko, wamefungiwa gerezani, wawili tu.
Wamesababisha tetemeko la nchi nzima, hata misingi ya gereza ikatikisika, kwa sababu amekuja aliyeumba. There is no way ukimsifu okay. Zaburi ya 22 mstari wa 3. Asante Roho Mtakatifu. Zaburi ya 22 mstari wa 3. Zaburi ya 22. Nataka nikueleze kwa nini kitu hiki kilitokea. Hivi unavyowaza usiwe Mungu ilikuwaje kwaje? Tetemeko kivipi? Anasema nawe 1 2 3 1 2 3 some. Na wewe u mtakatifu uketie. Haya, haya. Kwa hiyo utaelewa kwa nini mzee aliamua kuja kuketi. Ye mzee hataka kuja kutikisa Ye mzee wa watu alikuwa hata haji kutikisa gereza. Ni mzee tu aliamua kuja kuketi kwenye sifa za watoto wake. Lakini gereza haliwezi kuhimili mzee. Gereza haliwezi kuhimili. So wakati mwingine haupaswi kuzipeleka hizo ajenda. Paulo ametufundisha hapa kwamba sometimes unapaswa kutengeneza mazingira ya mzee kuishi na wewe. Sasa ukitengeneza mazingira ya mzee kuishi na wewe, hakuna kitu ambacho kiko kinyume na mzee kitaendelea kuishi na wewe. It's either magonjwa yabaki kwa wewe kuyaabudu magonjwa, au mzee abaki kwa wewe kumwabudu mzee. Matatizo yabaki kwa wewe kuyaabudu, kwa sababu unachokitazama sana ndo kinakuwa kikubwa ndani yako. Aliniambia hivyo hivyo Roho Mtakatifu. So nikatesti. Kwa nilivyomtazama sana Sarafina, huyu hapa sio kwamba hayupo, yupo, ila simuoni kwa sababu macho yangu yako kwa Sarafina. Sijui umenielewa? Kwa unachokitazama sana, vitu vingine vinakuwa out focus. So the moment unatazama sana magonjwa, Mungu sio kwamba hayupo, yupo, ila umetazama sana magonjwa ndio yamekuwa makubwa kwako. Sasa njia nzuri ya kutazama Mungu sana ni kumwambia unaweza kufanya, unaweza kutenda mali yo makubwa, unaweza. Anaanza kujaa ndani yako, anaanza kuonekana ndani yako kwenye mitihani, unaona unaweza kufa ariada hadeza baha, unaweza kutenda yaliyo. Can you build up? Can you build up? Unaweza. Aya, mtazame Yesu kwa kumwambia yeah, unaweza kufanya shalikataya yela supredia katabaya. Mkuze ndani yako kuliko situation, kuliko matatizo, kuliko majanga, kuliko chochote ambacho unaweza, unaweza unaweza. Aria bahade boy. Ina maana sana mahala suverekidemaya. Unapata muda tu kidogo kunena kwa lugha. Roho Mtakatifu anatuambia to maintain that cloud na kasute jazubradia mahanta. Usione sasa tatizo, mwambie Mungu wewe ni mkuu ndani yangu. Wewe ni Mungu ndani yangu. Wewe ni mkuu ndani yangu. Wewe ni mkuu ndani yangu. Wewe ni mkuu ndani yangu. Na kutazama Zaburi ya 34 mstari wa 5 anasema wakamwelekezea macho wakatiwa nuru, wala nyuso zao hazitaona haya. Endelea kumkuza ndani yako, mwambie wewe ni mkuu, wewe ni mtakatifu. Leo sijaja na ajenda ya matatizo na kulalamika. Yamkini nililalamika sana na sijapata chochote. Hakuna haja ya kuendelea kulalamika. Leo nimetamani kukuona wewe ni mkuu. Karia mahanda, mwelekezee macho tu. Tazama ukuu wake, tazama uaminifu wake, tazama uaminifu wake, tazama neema yake iliyo kubwa.
Maishani mwako. Manesuta rebradize kuja na haya lesuka tabahanda na bahaya. Na Bwana ashushe uponyaji, Bwana ashushe uponyaji wa nafsi yako popote ambapo uliumizwa nafsi yako ikaleta magonjwa mengine ambayo yamesababishwa na uchungu. Bwana apitishe neema, Bwana apitishe neema. Unapomtazama aharibu chochote kilichokaa kwenye nafsi kikakamata nafsi yako ukaumizwa na ukashindwa kuachilia. Rapa repa riko seke rime lazu rape lake sike. Come on, come on, THM. Come on, come on, come on, come on, come on. Rapo zike lande saka rape liko rapa. Ingia maili na maili, tazame Bwana, mtazame Bwana, tazame Bwana, mkuze ndani yako kinyume na kila situation. Rapazi rekude pradezu repande lizoko rapate seki letu repe. Come on, come on, come on, come on, come on. Mwabudu Bwana. Hatuna haraka ya kutoka uweponi mwake. Achia nafsi yako, achia nafsi yako, achia nafsi yako, achia nafsi yako. Razike lezute repozi shekete lizoko. Mwabudu mtakatifu wa Israel, mwabudu mtakatifu wa Israel, mwadhimishe mtakatifu wa Israel, asiyeacha upotee, asiyeacha upotee, asiyeacha upotee, asiyeacha upotee, aliye karibu nawe zaidi ya ngozi yako, aliye karibu nawe zaidi ya ngozi yako, zaidi ya pumzi yako. Marapa repo sherabahande ripokozete rikenderebahaya. Entertain his presence, entertain his presence, entertain his presence, entertain his presence. Haya, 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 haya. Pandisha kwenye huo mlima wa uturi wa utakatifu wake. Pandisha, pandisha mpaka ukutane naye. Pandisha, mwambie nimekuja kukushukuru, sijaja na malalamiko, nimekuja kukuabudu, nimekuja kukuinua, nimekuja e Bwana. Ananiambia amekusubiri sana, ananiambia amekusubiri sana, anasubiri sana, amekungoja sana. Kila siku ukija unaleta malalamiko, kila siku ukija unaleta shida. Amekungoja sana ulete maneno ya kumpenda, ulete maneno ya kumpenda, ulete maneno ya kumpenda. Mwambie na kupenda, mwambie na kuheshimu, mwambie na kusifu. Siangalii vitu vinavyonizunga, nimekuja kukuabudu. Hakuna mapepo yatakayokaa kwenye huo mwili. Rapazaka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunafanya hukumu katika ulimwengu wa roho. Come on, come on, come on, come on, come on, come on. Rapazukataya, rapazeketaya. Wengine mmemwomba Mungu abadilishe level ya huduma na utumishi, lakini anasema kama waweza kunishukuru kwa level niliyokupa, how can you ask for more? Kama hujaweza kuwa grateful kwa neema niliyokupa, how can I add the level of your ministry? Rapa THM, Bwana anadai shukrani. THM, Bwana anadai shukrani. THM, Bwana anadai shukrani. THM, Bwana anadai shukrani. Amekuja kudai shukrani yake baada ya miaka 8 ya huduma. Amekuja kutaka shukrani. Korapa sekata ripoko zandere. Anadai ibada, anadai ibada. Rapa zaka eria mahande sekutaba shalekaya. Come on, come on, come on, come on, come on. Yamkini hujawahi pata muda kwenda madhabahuni kwa Bwana, kwenda barazani kwa Mungu aliye hai, kumwambia niko hapa na kusifu. Rapazuketara. Yes, Jesus anaweza kufanya, usiogope.
Na hilo ambalo umemwamini muda mrefu, na hilo la ndoa, na hilo la elimu, na hilo la school fees, rapa ripe zaka, na hilo la mtoto, ananiambia anaweza kufanya, anaweza kufanya. Usimkatie tamaa, mpe nafasi. Usimkatie tamaa, mpe nafasi. Usimkatie tamaa, mpe nafasi. Ay, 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 ay. Anaweza kufanya, anaweza kufanya. Usimkatie tamaa, mpe nafasi. Usimwekee mipaka mtakatifu wa Israel. Usimwekee mipaka mtakatifu wa Israel. Usimwekee mipaka mtakatifu wa Israel. Ukamwekea vitu ambavyo anaweza tu na vitu vingine ukasema hawezi. Pokea shukrani zetu kutokea Forest Mpya. Pokea shukrani zetu, mfalme wa utukufu. Pokea shukrani zetu, mwamba imara, kutokea Total Healing Ministries. Tunakupa sifa, tunakupa ibada, tunaachilia ibada zetu kwako. Rapa zete ripe rande zake, kutokea Mbeya, pokea ibada yetu. Kuwepo na tetemeko la nchi kutokea Mbeya, misingi ya gereza iachie kwa ibada yetu siku ya leo. Rapazaka, watoto wako wengine wamekaa kwenye magereza ya muda mrefu ya kutosamehe, magereza ya muda mrefu ya madeni. Leo hii ya Yesu, tazama, tazama kutoka mahali pako patakatifu. Kazabahataka hasha. Amekungoja kwa muda mrefu sana, amekungoja kwa muda mrefu sana. Azahazikataya shalie kito haya, amekungoja. Ninajua mwingine unajihukumu, unasema mbona nina dhambi nyingi. Je, Bwana anapokea ibada hii? Kumbuka Mungu alivyoshuka kwenye lile gereza alifungua vifungo vya wote, hakuacha hata mfungwa mmoja. Paulo na Sila ndo pekee waliomjua Mungu, lakini aliposhuka kwenye gereza vifungo vya kila mmoja vilifunguka. Akishuka leo haachi mtu. Usitazame dhambi uliyoifanya mwaka jana, inakuhukumu ndani yako. Unasema nashindwa kuachilia moyo wangu kwa sababu ya dhambi hii na hii na hii. Maka zete rapa zate male zike rapo shaka rama. Achilia moyo wako tu, achilia moyo wako tu, achilia moyo wako tu, achilia moyo wako tu. Yuko tayari kukusamehe, yuko tayari kukuuisha, yuko tayari kupitisha damu yake na kukutoa na kukutoa na kukutoa na kukutoa na kukutoa. Haya, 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 haya. Kuna mama hapa amekuwa akilia kwa ajili ya watoto wake. Anasema, "Ee Mungu, natamani watoto wangu wawe watumishi. Nitafanyaje?" Bwana anakuambia mwaga tu moyo wako. Na unapomwabudu Mungu atamke tu majina ya watoto wako. Ramazata bakata. Hawataiacha njia uliyoichagua. Mela suka tabahanda. Hata mimi mama yangu alifanya hivyo. Leo hii nimekamatwa na madhabahu. Masati karia bahanda.
Eriama hazota brahana lezuka taba kandere bahanda. Watamke tu madhabahuni kwa Bwana, mwambie Yesu, chukua usukani, mimi siwezi kukaa kwenye hichi kiti cha malezi. Lea wewe rapa seke mate zetu kari zata. Mwingine ni kiongozi wa taasisi fulani, unashindwa kusema Bwana anafanyaje? Mpishe Yesu akae. Mwambie Yesu, kaa kwenye hiki kiti, nimejaribu nimeshindwa. Makaribradiza lezuka tabayanda. Wewe ni kiongozi wa biashara fulani, mwambie Yesu, kaa, kaa. Shali keri mako ripo shali. Achia tu moyo wako. Ni siku ya kwanza ya semina na Bwana anadai ibada. Siku ya kwanza ya semina na Bwana anadai ibada kutoka kwako. Anataka moyo. Anasema mwanangu, nipe moyo wako. Hauhitaji kitu chochote. Mcheni Bwana enyi watu wa Mbeya, wamchao hawahitaji kitu. Mcheni Bwana enyi watu wa THM, wamchao hawahitaji kuwa na list kubwa ya maombi. Yamkini hakuwahi pata muda wa kukaa muda mrefu kwenye uwepo wa Mungu. Kila ukikaa dakika mbili unatoka. Rapasakatabahanda. Kwa neema iliyo juu ya maisha yangu, riprodezuka ya kuexercise the presence of God. I release the grace. Ninaachia hiyo neema ya kukaa muda mrefu kwenye uwepo wa Mungu, ripokoria, mpaka umepokea majibu ambayo umekuwa ukimuuliza Mungu. Ananiambia baada hapo kutakuwa na shuhuda nyingi sana, riposaka, kwa sababu anainua utumishi wako, anainua biashara yako, kwa sababu umeacha vyote, umekuja uweponi mwa Mungu, naye ataanza kushughulika na vitu ulivyoviacha. Kazi brede hade. Hey, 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 hey. Encounters are going on in this place. Wengine wanakutana na Mungu zaidi ya vile ambavyo umeshaikutana naye mwanzoni. Panda panda kwenye huo mlima, mpanda kwenye huo mlima. Ndio maana Mungu ametupa nafasi ya kuja mlima Sayuni, ambapo ana act kama hakimu wa haki, anahukumu miungu. Hivyo ndivyo ambavyo Mungu anaweza kuhukumu miungu. Wamekwambia kuna mapepo ya ukoo sijui anakufuatilia. Sehemu pekee ambapo Mungu anaweza kuhukumu miungu ni mlima Sayuni. Haya lazia bradiasi. Walisema una laana za ukoo, radi zekitaba. Hukumu inatembea mahali hapo. Masata bahadi kazia brahadi bahanda. Wengine mmekuwa na hasira mbaya la kasu, na kila wakati ukiwa na hasira kuna breakthrough unakosa, kuna miujiza unakosa, kuna baraka unakosa kwenye maisha yako. Bwana anaondoa hiyo uchungu na hasira mbaya. Rikasu pakasa. Nina hukumu ya miungu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Karabahate bahanta bakade. Wengine kuna dhambi ambayo kila ukijitahidi unashindwa, unarudi square one. Bwana ananiambia anaihukumu hiyo dhambi kuanzia sasa. Na sin of any form shall not have the dominion over you in Jesus name. Shalabahanda bakare. Shazibahande kedabahaya. What a beautiful name it is. What a beautiful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a wonderful name it is. Nothing compared to this. What a wonderful name it is. The name of Jesus. You have no rival. You have no equal. Now and forever, God, you reign. Yours is the King. Yours is the glory. Yours is the name above all. What a wonderful name it is. What a wonderful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a beautiful name it is. Nothing compares to it. What a beautiful name it is. The name of, what a beautiful name it is. What a beautiful name it is. The name of Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus. What a wonderful name it is. Wonderful name it is. The name of Jesus. Christ my King. Christ my King. Christ my King. Exalt him. Mwambie utukuzwe tu. Utukuzwe. Utukuzwe. Christ my King. Utukuzwe. Christ my King. Utukuzwe. Be glorified. Be magnified. Rabrade. Sharena melele zara. Ya la zibrade. Azapaha supreketa zubradia mahan. Sio ni haya kwa Bwana, kwako nina ng'ara, mti wako sita kana ndine no imara. Msalaba ndio asili ya mema. Ninatua mzigo hapa, tua huo mzigo. Nina uzima, furaha daima. Njooni oni kafura. Oh, msalaba ndio Msalaba ndio asili ya. Ninatua mzigo, ninatua mzigo hapa. Nina uzima, nina uzima, furaha daima, njooni kafura. Oh, haleluya, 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 haleluya. Mwokozi, Mwokozi, haleluya, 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 Mwokozi yamo. Mwambie wanitosha, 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 wanitosha Mwokozi, wanitosha Mwokozi, wanitosha, wanitosha Kariamaha.